Biblia imejaa stori na visa vya watu ambao ni wa kawaida kabisa, lakini kupitia watu hao wa kawaida, Mungu wako unayemwabudu amefanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Leo kama mtu akikuuliza ni mwanamke gani ambaye amebarikiwa kuliko wanawake wote katika maandiko matakatifu, kwa haraka sana utaniambia Mariamu. Malaika alipomwambia umebarikiwa kati ya wanawake na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Lakini yuko mwanamke ndani ya Biblia ambaye Biblia inasema umebarikiwa kuliko wanawake wote, abarikiwe kuliko wanawake wote. Na kilichopelekea abarikiwe kuliko wanawake wote ndicho ambacho kimepelekea kujifunza somo la leo linalosema namna Yesu anavyowezesha watu. Yesu mwezeshaji. Baraka za kushughulikia shetani aliyeingia ndani ya hema yako. Baraka ya kumshughulikia shetani aliyeingia ndani ya hema yako. Na mwanamke huyu si mwanamke mwingine, anaitwa Yaeli. Yaeli Jaheli ni mwanamke wa kawaida sana, ni mama tu wa nyumbani asiye na sifa kubwa, lakini Yaeli ndiye ambaye aliyemuua jemedari mkubwa wa majeshi ambaye alitesa taifa la Israeli kwa miaka mingi sana kwa njia nyepesi na ya kawaida sana. Stori ya mtumishi wa Mungu huyu mama anaitwa Yaeli na namna ambavyo Mungu alimwezesha kufanya kitu kikubwa kabisa kabisa unaipata katika kitabu cha Waamuzi 4 na mstari au Waamuzi 4 na Waamuzi 5. Waamuzi 4 kuna story, Waamuzi 5 kuna wimbo. Moja wa wimbo, Biblia ni kitabu ambacho kimejaa nyimbo, mashairi, mithali, unabii na tungo mbalimbali zenye ufasaha wa viwango ambavyo ni premium, viwango vya juu kabisa vya kiroho. Sasa moja ya wimbo maarufu katika Biblia ni ule wimbo ambao uliimbwa na mwanamke anaitwa Debora baada ya ushindi mkubwa wa Israeli dhidi ya jeshi la mfalme wa aliyekuwa kinyume na taifa la Israeli pamoja na mkuu wa majeshi ambaye anaitwa Sisera. Na katika wimbo huyu mwanamke anarudiwa kutajwa tena, anaitwa mwanamke anaitwa Yaeli. Powerful woman, moja ya mwanamke ambaye ni powerful, mwenye nguvu, aliyefanya jambo kubwa sana. Sasa Biblia inasema, kwa nini nasema Yesu mwezeshaji? Unaweza ukasema mbona unasema mambo ya Yesu afu ni agano la kale? Naomba nikuweke sawa katika hili pia. Yesu anasema mwayachunguza maandiko, maana mnadhani ndani yake kuna uzima wa milele, lakini maandiko hayo yananifunua mimi. Yaani aliyekuwa anafanya kazi katika agano la kale ni huyu Yesu aliyekuja. Kwa hiyo Mungu wa Biblia katika agano la kale ndio Mungu wa Biblia katika agano jipya, na ndio huyu Yesu alikuwa akitenda kazi katika namna isiyo ya kawaida, na ndio huyu ambaye aliwezesha watu wasio wa kawaida kabisa, wenye sifa zisizosimua katika maandiko matakatifu, alivyowatumia kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Sasa hebu tumsome huyu mama, alafu tutachukua mafunzo ya kujifunza namna ambavyo Mungu alimwezesha. Tusome mstari wa Waamuzi 4, tutasoma mstari wa 17 na 18. Nisome stori yote alafu tusome kwanza Waamuzi 5 na ule mstari wa 24. Alafu tutakwenda kusoma kwa nini abarikiwe huyu mama. Alafu tutakwenda kuchukua masomo matatu tu ya kujifunza katika maisha yetu ya kila siku. Sababu cha Waamuzi 5 mstari wa 24 anasema atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi Mkeni.
Atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Biblia inamtaja huyu dada anaitwa au huyu mama anaitwa Yaeli kwamba atabarikiwa kuliko wanawake wote, kuliko wanawake wote. Ni kitu gani alichokifanya ambacho kitapelekea abarikiwe? Waamuzi 4 mstari wa 17, tutasoma mpaka chini kidogo hapo. Lakini Sisera akakimbia kwa miguu, akaifikiria hema ya Yaeli mkewe Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. Anasema Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akakimbia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awaye yote akija kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu, la, hapana. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatoa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika paji zake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa. Na tazama, Baraka alipokuwa akimfuatia Sisera, Yaeli akatoka ili kumlaki, akamwambia, njoo nami nitakuonyesha yule mtu uliye unaye mtafuta. Basi akamwendea, na tazama, Sisera amelala humo, amekufa, na hicho kigingi kikiwa kipajini mwake. Niseme kwa ufupi ili uelewe vizuri hii story. Baada ya wana wa Israeli kuwa wamevuka na kuingia katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi, kuna baadhi ya maelekezo ambayo Mungu aliwapa hawakuyatii. Matokeo yake ikawa ni mateso na shida na taabu. Katika nchi ambayo ni ya amani, ilitegemewa kuwa ya amani, ikawa ni nchi ya uchungu. Maadui zao wakaanza kuwatesa, wakawa wanavamiwa, wakawa wanapigwa, ukawa na huzuni kubwa. Ngoja nikwambie, unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, lakini ukaamua kuishi maisha ya kawaida ambayo hayampendezi Mungu, ukaamua kuingia miafaka na watu ambao hawa na mambo ambayo hayampendezi Mungu, wakati mwingine Mungu huwa anakuacha. Anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha. Wakati mwingine anakuacha ili upitie matokeo ya maamuzi uliyoyaamua, ili upate kuona uzuri wa kuwa na Mungu na hasara ya kumwacha Mungu, ili akili zikurudi. Basi watu hawa walipitia mateso sana. Hapa tunasema kipindi hiki cha Waamuzi, kwa muda wa miaka zaidi ya 20 walikuwa wakiteswa na kuonewa na kupigwa wakati wapo katika nchi wanayostahili. Ni kama vile umepata ndoa, ndoa yako ni halali, Mungu amekupa, lakini kuna maamuzi umefanya, unapitia vipigo, unapitia mateso, unapitia uchungu, unapitia ugumu, unapitia majonzi kwa sababu ya baadhi ya maamuzi ambayo umeyafanya. Mungu amekupa kazi, lakini unapitia uchungu, unapitia vipigo, unapitia mateso, unapitia maumivu. Mungu amekupa shule, lakini imegeuka kuwa mwiba kwenye maisha yako. Yaani baraka ambayo Mungu amekupa, kuna namna unaweza ukakaa, baraka hiyo ikageuka kuwa machungu kwako, huzuni kwako, kipigo kwako. Lakini Bwana asifiwe, hawa watu wa Mungu kuna kipindi kilifika wakamkumbuka Mungu wao, wakamwomba Mungu. Wakati huu kuna mfalme alikuwa Yabini. Yabini alikuwa na jemedari wake ambaye alikuwa anaitwa Sisera. Sisera alikuwa na nguvu kubwa, anatisha, jitu kubwa la ajabu lenye mbinu za kivita zisizo za kawaida, na alikuwa na magari ya chuma ya farasi 900.
Kumbuka wakati huu Israeli walikuwa ni watumwa wa hawa wapagani, kwa sababu wakati wakiwa kwenye nchi yao ile ya ahadi, na ilikuwa ni marufuku kumiliki silaha ya chuma. Watu wenye silaha walikuwa ni wachache tu za chuma, lakini asilimia kubwa ya jeshi ilikuwa na mikono mitupu, hakuna silaha yoyote. Wakamlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, Mungu akamuibua mwamuzi aliyekuwa anaitwa Debora na nabii mwanamke na kijana mmoja anaitwa Baraka. Ngoja nikwambie, haijalishi unapitia nini, wakati wowote utakapoamua kusema mimi nimeamua kumrudia Mungu, Mungu atainua watu kwa ajili yako, atainua waajiri kwa ajili yako, atainua sponsors kwa ajili yako, atainua watengeneza njia kwa ajili yako, atainua watu tunaoita destiny helpers, watu watakaokupa connection sahihi kwa ajili yako. Atainua wafariji kwa ajili ya faraja zako, kama alivyomuinulia Elizabeth, kama Mariamu alivyoinuliwa Elizabeth. Atainua watetezi kwa ajili yako. Na kusihi na wewe unapoamua kumrudia Mungu, Bwana akuinulie watu, Bwana akuinulie marafiki ambao ni authentic, ambao ni sahihi. Bwana akuinulie walezi, hata kama umepoteza wazazi wako, Bwana akuinulie walezi. Bwana akuinulie amani. Bwana akuinulie ushindi. Sasa Mungu akamuinua Debora, Debora akamtia moyo Baraka, akasema tumeteswa kwa muda mrefu, Bwana ameshatutangulia katika vita hivi, twende mpaka kwenye mlima. Kuna mlima ulikuwa unaitwa mlima Tabori. Wakakusanyika wanajeshi wa Israeli 10,000, akiwemo mwanamke anaitwa Debora na mwanamume mmoja anaitwa Baraka akiongoza jeshi. Wakapanda juu ya mlima kwa ajili ya vita. Kumbuka wenye silaha walikuwa ni watu kama wanne tu watano, wengine wote walienda mikono mitupu, lakini waliamini ya kwamba Mungu yuko mbele yao. Taarifa zikafika kwa yule mtu anaitwa Yabini ambaye alikuwa ni mfalme. Huyu bwana mfalme wa Hazori anaitwa Yabini. Taarifa zikamwendea jemedari mkubwa Sisera. Sisera akakusanya jeshi lake na silaha zake zote nzito za farasi wenye kuendesha magari makubwa ya chuma. Wakafunga safari, wakavuka kamto fulani hivi, wakati wana wa Mungu wakiwa wako juu na huko chini kwa kuna jeshi kubwa sana la hawa watu wa huyu bwana Yabini chini ya jemedari lililokuwa linatisha inaitwa Sisera. Sasa wakavuka mto, Bwana akawapigania wana wa Israeli. Anasema akalifadhaisha jeshi lote la Sisera. Kwanza wanasema ulitokea kama mvua, kama tope fulani hivi, vile zile silaha za chuma zikashindwa kufanya kazi. Basi wale wanajeshi wakapata mfadhaiko mkubwa, wakauawa na kuuawa na kuuawa. Sasa Sisera ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi, ambaye huwezi kusema umeshinda mpaka umemuua Sisera, alivyoona hali imekuwa mbaya, akakimbia, akakimbia na kukimbia na kukimbia. Sisera alipokimbia akafikiria niende wapi? Baraka akawa anamfukuzia kwa nyuma, anamfukuzia. Akakumbuka kuna hii nyumba ya jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Heberi Mkeni. Heberi Mkeni. Katika kitabu cha 14:17, huyu Heberi Mkeni alikuwa ni mume wa mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Yaeri. Huyu Heberi Mkeni ana kitu fulani hapa tutajifunza kwa ufupi. Heberi aliwahi kuingia mwafaka na Yabini kwamba tuwe na amani. Yaani adui wa watu wa Mungu akaingia mwafaka na huyu jamaa ambaye alikuwa ni Mkeni. Mkeni wa Keni walikuwa ni watu wa Mungu. Kwa sababu Yethro, kama unamfahamu mtu Yethro ambaye alikuwa anakaa Midian, Yethro alikuwa ni Mkeni. Na Yethro alikuwa anamjua Mungu wa mbinguni, alikuwa ni kuhani kwa sababu watu wa Midian walikuwa ni watu wa uzao wa Ibrahimu pia.
Na shemeji yake Musa mmoja ameandikwa kwenye maandiko matakatifu, alikuwa ni Mkeni. Yabini alikuwa ni huyu mumewe huyu Yaeli alikuwa ni mcha Mungu, lakini ameamua kuingia mwafaka na mtesi wa watu wa Mungu. Basi yule Sisera akamkumbuka, akasema kuna sehemu nikienda ni salama. Akakimbia mpaka kwa yeye nyumba. Bahati mbaya yule mwanaume alikuwa hayupo, alikuwepo yule mwanamke tu Yaeli. Yaeli akamkaribisha kinyume na taratibu kabisa, ambako mwanamume alikuwa hawezi kuingia kwa nyumba ya hema ya mwanamke ambaye ameolewa. Akaingia, akamwambia, bwana nifiche hapa, wakija watu wananitafuta waambie mimi hapa sipo. Basi haina shida, kwa nikuletee maziwa. Akampa maziwa, akanywa, akalala. Likaanza kukoroma. Wakati anakoroma, kumbe mama, Mungu alikuwa ameshatengeneza system kwenye akili yake. Akamwambia huyu jamaa, ukimmaliza huyu umemaliza uadui wote wa Israeli. Yule mama akaenda akachomoa kigingi. Yule jamaa wetu wa Sisera alikuwa limelala limesinzia, akalenga kichwa, akachukua nyundo, akapiga kigingi kikapita kuanzia hapa alipokuwa amelala yule Sisera mpaka chini kikatoboa. Sisera, Biblia inasema akazimia, akafa. Baraka ambaye alikuwa anamfuatilia Sisera, maana alijua usipomuua Sisera vita havijaisha, akaingia akafika pale mahala. Yule mama akamwambia, unamtafuta Sisera? Sisera tayari nimeshamaliza, huyu hapa. Hiki kitendo alichokifanya ndio kitapelekea sasa hii Waamuzi 5:24, Baraka, yani huyu anaitwa Debora, katika ule ushindi mkubwa wa vita alipotunga mashairi yake ya nyimbo za kivita, anasema atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote, mkewe Heberi atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani. Sasa unasema tunajifunza nini kwenye hii story? Biblia inasema yote yaliyoandikwa yaliandikwa kwa namna ya mfano, ili kutuonya sisi tulioijiliwa katika misho ya nyakati, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na matumaini. Imeniumiza kichwa sana kupata kujua katika stori hii ya mwanamke anayeua mtu una tumaini gani? Mbona kama sipati kitu? Nikaprobe, nikachimba na kuchimba, sipati kitu cha kujifunza. Lakini nikajifunza, maandiko yanasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa. Tukio hili ni tukio la mfano, japo lilitokea katika halisi katika zamani zile, lenye fundisho kubwa sana. Katika Biblia, Sisera na Yabini wanawakilisha ufalme wa giza, nguvu za giza, mawakala wa Ibilisi, mawakala wa Shetani. Wakala huyu anaweza kukimbilia ndani ya nyumba yako kama alivyokimbilia ndani ya nyumba ya mwanamke Yaeli. Wako watu leo wanawakaribisha, wanawapa hifadhi, wanaingia miafaka na wanadhani ya kwamba wako salama, lakini baraka kubwa sana tunazikosa napoamua kutolerate, kuvumilia uovu ulioingia ndani ya nyumba yetu. Sasa niseme nini? Yako mafunzo matatu ya kujifunza. Jambo la kwanza, katika kila uovu ulioingia ndani ya nyumba yako, katika kila wakala wa adui aliyeingia ndani ya nyumba yako, katika kila wakala wa adui aliyeingia ndani ya kanisa yako, ndani ya jamii yako, kuna fursa iliyo wazi ya wewe kumwangamiza, ya wewe kuuangamiza uovu huo katika ulimwengu wa roho. Kila dhambi iliyokushinda, tambua kulikuwa kuna fursa nyingi ambazo Mungu aliziachilia kwako bure ili upate kuzitumia kuweza kumshinda adui na hiyo dhambi iliyoingia kwenye sfia ya maisha yako. Mungu alikuwa amesha seti system katika fikra za huyu mwanamke anaitwa Yaeli ya namna ya kumshughulikia huyu bwana ambaye alikuwa ni jemedari mkubwa mwenye nguvu za kivita na za kijeshi zisizo za kawaida. Ngoja nikwambie, angeweza kuwa amejifanya amelala, kumbe anaona. Angeweza kumkamata yule mama akamnyonga na kumuua. Lakini Mungu huwa anatumia watu wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Hatua yoyote utakayochukua ya kuudhibiti, ya kushughulikia uovu ulioingia ndani yako, ni hatua ambayo italeta baraka. Kuna baraka nyingi tunazikosa kwa kupuuzia kazi ya kufanya usafi wa kiroho kwenye nyumba zetu. Baraka nyingi tunazikosa kwa kupuuzia kazi ya usafi wa kiroho katika makanisa yetu. Ngoja nikwambie, kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 23 anatupa kitu ambacho ndicho ambacho alikifanya huyu mama. Anasema, ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako. Kuna vitu ambavyo ni udhalimu vimeingia ndani ya hema zetu, ndani ya miili yetu, ndani ya makanisa yetu. Ikiwa utaamua kuushughulikia, Biblia inasema utajengwa, na baraka ya Bwana anasema hutajirisha. Mungu alimbariki Yaeli kwa kuamua kuingia uso kwa uso kumshughulikia adui wa taifa la Mungu ambaye alikuwa ameingia ndani ya nyumba yake. Je, ni maadui wangapi wa kiroho ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba yako? Ni dhambi gani ambayo imeingia na kujificha katika hema yako, katika maisha yako, katika kanisa lako? Ni dhambi gani ambayo mnaivumilia, ambayo mmeingia nao mwafaka, ambayo nakuja nikwambie, ambayo imekuwa ni kizuizi cha baraka unazozitafuta, kizuizi cha majibu ya maombi unayoyataka, kizuizi cha kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako? Nakuja nikwambie, kama utaamua sasa hivi kushughulika na hako kachangamoto kwa kumkabidhi Mungu ili akupe uweza na fursa za kumshughulikia huyo adui na hiyo dhambi iliyoingia ndani ya maisha yako, Mungu ataachilia baraka. Kama ni mwanamke utabarikiwa kuliko wanawake wote. Kama ni mwanaume utabarikiwa kuliko wanaume wote. Jambo la pili la kujifunza, tumia silaha ulizopewa na Mungu. Hata kama zinaonekana ni dhaifu kiasi gani, hizo silaha katika ulimwengu wa roho zina nguvu ya kuangusha ngome, ya kushusha mamlaka, ya kuteketeza falme. Ngoja nikwambie, Biblia inasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni vita vinavyopiganwa katika ulimwengu wa roho. Huko wanasema tukiwa tumezivaa silaha zote za kiroho za kuweza kumshinda adui. Unajua silaha zile za kiroho zilizoorodheshwa katika kitabu cha Efeso 6:12 na kuendelea ni za kawaida sana. Mtu wa kawaida sana akiziangalia anaweza akaona mbona ni vitu vya kawaida, lakini vitu hivyo vya kawaida vinaweza vikapindua na serikali. Vitu vya kawaida vinaweza vikabadilisha mifumo ya maisha. Vitu vya kawaida vinaweza vikamfunga adui, vinafukuza mapepo, vinaangusha falme, vinaangusha mamlaka. Neno la Mungu, maombi, imani, haki ya Kristo, miguu iliyo tayari kupeleka Injili ni silaha ambazo zina uwezo mkubwa. Yaeli silaha yake hakuwa na farasi, hakuwa na bunduki, hakuwa na mabomu, alikuwa na kakipande kadogo tu kamti pamoja na nyundo. Jeshi lililokuwa chini ya Baraka halikuwa na mabodeama, hawakuwa na mabunduki, walikusimama. Mungu akawafedhesha. Ngoja nikwambie, kwa maombi yako nayoomba, neno la Mungu nalolisoma na kulitamka, ukilifanya tukio hilo kwa imani kabisa, utaangusha mamlaka, utaangusha falme, mamlaka za magonjwa, Mamlaka za dhambi, mamlaka za umaskini, mamlaka za mafarakano, mamlaka za kushushwa, kwa nguvu ya silaha ambazo kikawaida zinaonekana ni ndogo sana, lakini kiroho ni silaha zisizo za kawaida. Daudi hakuhitaji mikuki, alihitaji silaha ya kawaida kabisa kuweza kumwangusha jemedari na masta mkubwa wa kijeshi aliyekuwa anaitwa Goliath. Hata wewe mpendwa, heshimu kile ambacho Mungu amesema ni silaha, kitumie, tumia neno, heshimu maombi yako ili yatakapo, kwa sababu unapotamka maombi hautamki vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo Mungu anavichukua na kuviunganisha na nguvu za kimalaika, na vinapoenda vinaleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Jambo la mwisho la kujifunza, Heberi Mkeni mumewe Yaeli alikuwa ameingia mwafaka na adui wa watu wa Mungu. Heberi Mkeni anawakilisha miafaka yote na uovu na dunia ambayo makanisa katika siku za mwisho yanaingia. Hivi karibuni tutashuhudia kitu kinaitwa ekumeni, muunganiko mkubwa wa makanisa na mifumo yote kwa ajili ya kitu kinaitwa New World Order ambacho kitakwenda kutikisa dunia siku sio nyingi. Mataratibu yote zimeshaunganika, lakini vitu hivi vitasimama kinyume na hivi ndivyo asemavyo Bwana. Jaribu kubwa lilompata mcha Mungu wa siku za mwisho ni kukimbia adui aliyeingia ndani ya nyumba yake. Huyu mama Yaeli angesema, kwa sababu mume wangu ameshakubana na huyu mfalme ambaye huyu jamani mwanajeshi wake, basi mimi ni muunge mkono tu, hata hivyo familia yetu imeshamuunga mkono. Yaeli alisimama kama yeye pamoja na Mungu wa mbinguni, akamshughulikia adui aliyeingia ndani yake. Ngoja nikwambie, usije ukakimbia kanisani eti kwa sababu kanisa limeasi, eti kwa sababu kanisani watu wanavaa vibaya, eti kwa sababu kanisani watu wameacha kusoma neno, eti kwa sababu kanisani wamegeuza kuwa sehemu la genge la vikao na vitu tu vya kujifurahisha na maburudisho. Ngoja nikwambie, Mungu amekuweka ndani ya hiyo eneo, hilo kanisa, ndani ya hiyo familia, kama Yaeli mkewe, kama huyu Yaeli mkewe huyu bwana aliyekuwa anaitwa Heberi, Yaeli mkewe Heberi Mkeni, ili upate wewe kuwa kifaa cha kumshughulikia adui aliyeingia ndani ya hiyo sehemu. Ngoja nikwambie, hakuna hatua itafika watu wema wote wakaisha kanisani. Hata Elia alipofikiria ya kwamba amebaki yeye peke yake, Mungu alimwambia ninao wengine 700 ambao hawajampigia bahari. Mungu anakuweka mahali hapo ili upate kuwa chachu ya mabadiliko. Wakati makanisa yatakapoungana kutengeneza mifumo ambayo ni kinyume na Mungu, usikimbie, usitoke. Mcha Mungu hamkimbii shetani, shetani anamkimbia mcha Mungu. Ukiona bado una roho ya kumkimbia adui Ibilisi, manake bado wewe una mafungamano na huyo adui. Maana anasema aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye upande wao. Yaeli anasimama juu ya wanadamu wote ambao wataamua kusimama na Mungu ndani ya familia, kuhakikisha nguvu za giza zilizopenya na kuingia ndani ya familia hiyo zinateketea na kutawanyika. Yaeli anawakilisha mcha Mungu ambaye nguvu za giza zilizoingia ndani ya makanisa, yeye atasimama kuhakikisha zinaangushwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Na Mungu ameshatoa nafasi kwa mwanadamu yoyote ambaye anataka, na mtu yeyote ambaye ataamua kusimama pamoja na Mungu katikati ya anguko kubwa la kiroho ndani ya makanisa, mtu yeyote atakayeamua kusimama pamoja na Mungu katikati ya mporomoko mkubwa wa maadili ndani ya kanisa, mporomoko mkubwa wa kiroho ndani ya kanisa, mtu huyo Mungu atambariki kuliko watu wote kwenye hilo eneo. Mungu kama alivyombariki Yaeli kuliko wanawake wote, kuliko wanawake wote hemani, kwa sababu aliamua kushughulikia uovu, kumshughulikia Sisera aliyeingia ndani ya hema yake. Atakubariki wewe ukiamua leo kushughulikia uovu ulioingia ndani yako, kushughulikia uovu ulioingia ndani ya kanisa lako, kushughulikia uovu ulioingia ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako, ndani ya maisha yako binafsi, na Mungu atakubariki sana. Ikiwa unasema na mimi naomba Mungu anibariki, nataka Bwana anijenge, ila sasa kuna vitu ambavyo nimevivumilia, kuna vitu ambavyo nimeingia navyo mwafaka, lakini vitu hivi si vya Mungu na vimekuwa kizuizi cha baraka zangu. Unasema nami nataka Bwana anipe neema na nguvu kupitia silaha za kiroho nipate kuangusha kila adui, kila mifumo iliyoingia kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kanisa langu, kinyume na mapenzi ya Mungu. Ikiwa ni mapenzi yako na unataka kuchota zile baraka za kubarikiwa kuliko watu wote hapo ulipo, unasema na mimi nataka Mungu akupe sasa. Basi tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, kama ambavyo ulifanya kwa mtoto wako Yaeri na ukaleta ushindi mkubwa katika nchi yako ya watoto wako wakakaa miaka zaidi ya 20 kwa amani kubwa. Mungu, ninaomba ukafanye na kwa mtoto wako huyu, ukambariki kuliko wanawake wote hapo alipo sasa, umbariki kuliko wanaume wote hapo alipo sasa. Baba, mbariki aingiapo, mbariki atokapo, kama ambavyo ulimuinua mwanamke Yaeri na kumpa nguvu ya kushughulikia ule uovu, yule Sisera mwovu aliyeingia ndani ya nyumba yake. Mungu, naomba ukampe nguvu hizo hizo mtoto wako kwa kila uovu utakaoingia ndani yake, umwezeshe Yesu, katika jina la Yesu Kristo